Aliponiambia tulipokutana wakati wa lunch time kwamba wako hapa na basi ningeweza kufika kutoa salamu fupi, nilifurahi kwamba kuonana na wanahabari ni kundi muhimu sana hili katika kanisa. Tunawategemea sana kama wanahabari kuhabarisha habari nzuri na sahihi za kanisa. Sina maana kwamba ziwe nzuri tu, ukiona kanisa limebomoka basi zitangazwe, lakini kwa usahihi. Unajua habari zilivyo na mambo mengi siku hizi, kwa usahihi wake. Na hivyo tunawategemea sana wanahabari wetu. Na nakumbuka vyombo vichache, wale wa Iringa tulipokuwa na mkutano wa vijana kule Tabora mwaka jana, najua walirekodi, tulirusha salamu mbalimbali, sisi tulikuwa kwenye mkutano pale wale wa Iringa, najua walitangaza kule, na kwa hiyo kule Nedi walipata pia habari na Mashariki na Pwani kupitia Upendo Media. Kwa hiyo tunapenda kushukuru kwa jinsi mnavyolitangaza kanisa, mnalitangaza katika uhalisia wake, sio katika roho ya uchochezi. Kuna wanahabari wengine kazi yao ni kudaka yale machache na kuweka mambo ya uchochezi sana, lakini kueleza ule ukweli wa kazi ya Mungu. Maana kazi ya Mungu tunayoifanya bila watu kutangaziwa, kuhabarishwa, hawataipata. Mimi nina vijiji vingi, wanajua wakina Evelyn wa kwenye redio yetu Utume, wanajitahidi sana hao. Kila wanapokuwepo kwenye vijiji huko, basi wanajitahidi angalau mahubiri na mafundisho mbalimbali yafike kwenye eneo la dayosisi yetu, kuwahabarisha watu. Bila kuwafikia watu kwa namna hiyo, nafikiri hapo zamani wazee walifanya kazi kwa ugumu sana, lakini kutokana na vyombo vya habari hivi tunaona watu wanafikiwa na ujumbe wa neno la Mungu kwa wepesi. Kwa hiyo nawatakia baraka za Mungu kipekee sana katika workshop hii muhimu ya kuzidi kunolewa na kuchangiana changamoto mbalimbali na uzoefu mbalimbali, ili huo utuwezeshe kuboresha huduma yetu tunayoifanya katika kanisa na kutangaza yale mazuri. Narudia hapa, lakini kutangaza hata baadhi ya kazi zinazofanywa, kazi nzuri zinazofanywa na kanisa. Kama kuna shule zetu zitangazwe, yale matangazo yale ambayo yanawavutia watu wengine. Kama tuna vyuo vyetu, kama tuna hospitali zetu za kanisa zitangazwe. Na mara nyingi nimewaeleza baadhi kwamba waganga wa kienyeji tu wanatangaza ambao sio researchers, inakuwaje sisi tusitangaze? Yule mganga mmoja wa kienyeji ameandika bango lake kubwa, dawa za kumsaidia mwanaume kumpenda mke wake. Sasa unajiuliza, hivi ninahitaji dawa mimi kumpenda mke wangu? Kwa kufika hapo wanaume wamesimama mstari wananunua na hana research yote ya kutangaza. Sasa kwa nini haya mema mazuri tusiyatangaze tena? Mengine tumeyafanyia research, kama ni chuo kikuu kimefanyia research, kipo kinaonekana, kama ni hospitali ya Bumbuli au hospitali ya kule Mbulu, kama ni mahali popote kuna mambo haya yanatangazwa, kama ni hoteli yetu pale Uhuru Hostel na vitu vya jinsi, kutangaza mambo yetu ili kazi nzuri za kanisa ziweze kufanyika. Kwa kweli mimi namshukuru Mungu kupata nafasi hii. Natakia baraka za Mungu sana katika utendaji. Na neno la Mungu linalowaachia sisi kwetu tunaita neno la diocese, lakini ni ujumbe ambao ni ujumbe mkubwa. Pale mwishoni mzee Mshana alisema neno la aina hiyo. Hili kutoka Ayubu mlango wa 22 mstari wa 21. Ayubu 22:21. Mstari huu unasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo sisi wanahabari tuendelee kumjua sana Mungu katika utumishi wetu. Tena sio kumjua tu Mungu, kumjua sana. Hii sana ina muhimu kweli. Maana siku hizi watu wanarukaruka kumjua jua Mungu huko mtaani huko bila kumjua hiyo inavyotakiwa. Ndio maana nimeona hata jana kilipo alirusha watu wameshawishiwa na mhubiri wao kwamba katika kanisa lao lile inabidi ung'oe meno 6 ya chini ili Ili Mungu anapopita akigusa akutambue kwa wepesi. Unaona Mungu alivyo Mungu asiye na akili huyo. Yaani angalia aliyeumba hayo meno yang'olewe sita hivi basi akigusa akipita hawatambui. Lakini ni watu wasiojua sana Mungu. Kila maina ya mafundisho wanaokota, wanaokota, wanaokota. Kwa tumjue sana Mungu ili tupate amani katika maisha, na ndivyo mema mengi mengi mengi. Natakia baraka za Mungu katika utumishi wenu, na wale ambao hawajafika Lushoto, Reverend utawaonyesha njia, tunawakaribisha Lushoto, endelee kutembelea na kuifahamu KKKT yenu katika ujumla wake. Mungu.